Katika hospitali ya Coast General kaunti ya Mombasa, Mzee Kazungu Kanubi anaugua majeraha baada ya kushambuliwa na watu waliowafahamu vyema kwa tuhuma za kushiriki uchawi katika eneo la Viragoni, kaunti ya Kilifi. Kulingana na mzee wa kijiji Karisa Katana, ametaja kuwa sio mara ya kwanza kwa Mzee Kanubi kutishiwa maisha na watu hao mwezi wa Julai mwaka huu.
Alifatwa nyumbani kwake na majambazi, wakawa wanataka kumkata, lakini bahati nzuri akatoka bibi yake mkubwa. Wale majambazi walipompata bibi yake mkubwa anapiga nduru, wakakimbia. Walipokimbia wale bibi yake mkubwa akawa amewajua wale watu. Alipowajua asubuhi yake tarehe 5 mwezi tarehe 6 mwezi wa 5 wa 7, akaenda station polisi Bamba, akaenda kuripoti kisa hicho. Na wale majambazi wakachukuliwa hatua, wakashikwa na wakapelekwa Bamba station police, alafu wakatolewa cash bill wakatoka.
Karisa alitaja kuwa tukio hilo liliripotiwa katika kituo cha polisi cha Bamba na washukiwa hao wakakamatwa na kisha kuachiliwa kwa dhamana. Aidha, aliongezea kuwa washukiwa hao walizidi kumtishia Mzee Kazungu kabla ya kushikwa tena na kufikishwa katika mahakama ya Kilifi.
Mzee akarudi tena hapo, akaenda kusukuma, wakashikwa, wakapelekwa station, alafu wakapelekwa mpaka kotini. Ikawa ni tarehe 27 mwezi huu wa 10, mashtaka yaende yakasikizwe. Mzee siku hiyo tarehe 23 mzee akaenda kukatwa mapanga mpaka akawa ni mahututi. Siku ile ya kesi alikuwa wodi Makadara hospitali. Hiyo kesi ilianza kesi ya mashamba, alafu ikatoka kesi ya mashamba ikaingia kesi ya uchawi. Badala haijazungumzwa ikaeleweka, ndio akaanza kufatwa na haya mapanga. Sasa huyo mzee ni kama ni kesi tatu ambazo zimempata: kesi ya uchawi, kesi ya mashamba na hata ukoo.
Wazee walio na mvi kaunti ya Kilifi na Kwale wanaishi na wasiwasi kutokana na kuongezeka kwa mauaji ya watu wazee kaunti hiyo. Katana aliongezea kusema kuwa maisha yake yamo hatarini, asijue watashambuliwa lini tena.
Kwa hivyo huyo mzee ni kama anaonewa, lakini walikuwa wanamsingizia kabila hana hatia yoyote. Kwa hivyo saa hii vile ninavyoona mimi, kama mimi mzee wa mtaa, mara nyingi serikali inasema ukipata habari lete, na ukipeleka kama ni uhalifu watu wanashikwa, alafu wanaachiliwa, alafu wanaanza kukuandama we mzee wa mtaa. Hata mimi pia saa hii sina usalama, kwa sababu wale waliomkata saa hii wanasema sijui kuna karibu watu watatu ambao walikuwa ni wakatwe, na hatujawajua wale watu ni watu gani, lakini bado tunachunguza, uchunguzi unaendelea.
Kwa upande wake, Kanubi ameiomba serikali na idara ya polisi kuingilia kati ili kuwashtaki washukiwa hao ili familia ya Mzee Kazungu ipate haki.
Wale ambao walimfata Kanubi walikuwa wakijulikana, kwa sababu walimwambia Kanubi moja kwa moja kwamba wanasema Kanubi anawaambia, wanamwambia ni mchawi, na hao Kanubi alikuwa hajasema. Na mimi kupitia kwa mzee wa mtaa, hao walikuja kwangu na wakaja wakaniambia, nikamwambia mngojeni mzee Kanubi mwenyewe mumuone, basi amwambie nyinyi ni wachawi, ndio kama nikuchukua hatua mfanye nini, mchukue. Na hawakufanya hivyo, wametoka hapo wakaenda kwa chifu, wakatoa barua na chifu, wakaenda polisi. Walipotoka polisi wamerudi nyumbani, hawakufanya shughuli yoyote mpaka tarehe 5 ndio mzee Kanubi akafatwa na majambazi akakatwe. Siku ile ile bibi yake alipotoka na usiku, yule bibi akawaona na akapiga nduru. Kanubi akawa yuko nyumbani, akaingia ndani, bibi akawa akafunga, wakawa wamemkosa. Lakini tarehe 23 ndio wamemrudia tena, ikiwa kesi amepeleka Bamba, kesi ikapelekwa Kilifi kotini, na ngoja ile siku ya kusikizwa tarehe 27, tarehe 27 mwezi wa 10 isikizwe. Tarehe 23 wakamfuata wakamkatakata.
Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.